Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma. Basi ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Dodoma Jiji wakiwa wenyeji katika uwanja wao nyumbani wakiwaalika Yanga Sports Club, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika mara baada ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 mara baada ya kukaa takribani michezo mitatu pasipo kupata ushindi. Klabu ya soka Yanga siku ya leo imefanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Katika mchezo huo ambao ulikuwa ni wa kukata na shoka, klabu ya soka ya Yanga Sports Club ilipatia bao lake la kwanza katika dakika ya 12 kupitia kwa Dickson Ambundo akipokea pasi safi kutoka kwa Jesus Ducapel Moloko akiwa nje ya boksi. Basi Dickson Ambundo aliweza kupiga shuti kali, kisha shuti hilo likaweza kuzama kimiani na kuifanya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kupata bao la kwanza. Lakini dakika ya 34 ya mchezo golikipa wa kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji Mohamed Yusufu aliweza kujifunga goli mara baada ya mchezaji anaofahamika kwa jina Zawadi Marua kupiga shuti nje ya boksi, kisha golikipa Mohamed Yusufu wakati akilipangua shuti hilo basi akakosea na kujifunga. Kwa hiyo kwa upande mwingine klabu ya soka ya Yanga Sports Club mpaka mwamuzi wakati Ramadhani Kayoko anapuliza kipenga chake, basi klabu hiyo imefanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 na kuifanya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuondoka na alama tatu katika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma. Sasa mara baada ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kumaliza mchezo huo, sasa Yanga inakuwa imecheza michezo 24, imeshinda michezo 18, imedraw michezo 6. Yanga hajapoteza hata mchezo hata mmoja. Yanga amefunga mabao 37 naye kuruhusu mabao 6. Yanga goal difference yake ni mabao 31. Yanga ana pointi 60 zinazomfanya kuongoza ligi kuu ya NBC, lakini mahasimu wao Simba wao wamecheza michezo 23, wameshinda michezo 14, wamedraw michezo 7. Simba wamepoteza michezo miwili, wamefunga mabao 31 na kuruhusu mabao 10. Simba goal difference ni mabao 21, ana pointi 49. Kwa hiyo tofauti ya alama iliyopo kati ya Simba pamoja na Yanga kwa sasa ni alama zisizopungua 11. Mchezo wa Simba unaofuatia watacheza siku ya Jumatano katika dimba la Chamanzi wakimenyana na Azam Football Club. Lakini kwa upande wa Yanga mchezo unaofuatia ni dhidi ya Mbeya Kwanza. Mchezo huu utachezwa tarehe 21 ya mwezi wa 5 2022 katika dimba la Benjamin Mkapa. Sasa mara baada ya mchezo wa Yanga kumalizika, hiki ndicho kilichojiri kwa afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club Bwana Haji Sunday Manara ameweza kutoa neno mara baada ya Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Dodoma Jiji, ambapo ameweza kutuma salamu kwa watani wao Simba Sports Club kwamba wanakwenda kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuyaposti matokeo ambayo Yanga wameweza kuyapata, kisha kwa chini Bwana Haji Sunday Manara mzee wa kukera akaweza kuandika ujumbe hivi: alhamdulillah, hapa akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho Yanga Sports Club wameweza kukipata. Kisha akaandika hivi: always kucheza katika viwanja kama hiki cha leo, mechi zake huwa sio nyepesi, ukizingatia staili ya uchezaji wa timu yetu inaruhusu uwanja ulio na pichi nzuri zaidi, lakini sisi ni Yanga Sports Club tumeweza kupata ushindi huu murua, ambapo kwa sasa tumeweza kujiweka kileleni kwa tofauti ya pointi 11 dhidi ya Simba Sports Club, ambapo kwa upande mwingine ifahamike kwa sasa Yanga amemzidi Simba alama 11 katika msimamo kama tulivyokuambia hapo awali. Hiko ndicho alichokisema Manara kuhusiana na Yanga kushinda siku ya leo dhidi ya Dodoma Jiji. Kama ni mdau wa soka, nenda kamjibu eneo la comment kwa kile alichosema Manara. Je, kati ya Simba na Yanga ni timu gani itabeba ubingwa wa ligi kuu ya NBC? Nenda kamjibu. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.